Asifiwe. Ni siku nyingine na wakati mwingine tena tuko hapa kukutana kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu kwa njia hii ambayo Mungu aliichagua ili kuweza kufikia watu wengi zaidi. Tunamshukuru Mungu kwa neema na wakati huu, na nakukaribisha ili uweze kwenda kusikia kile ambacho Mungu ametuandalia kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kabla hatujaenda mbele, tumuombe Mungu ili atuelekeze na kutufundisha neno lake. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa neema na fadhili zako, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetutunza na kutuonekania na kutulinda. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako hili ambalo umeliandaa kwa ajili yetu na roho zetu. Tunasema ni asante Roho Mtakatifu, tunakukaribisha mahali hapa ukawe kiongozi mwema na mwalimu, na damu ya Yesu Kristo ikafanye kuwa msaada katika kutuongoza katika neno hili. Amen. Siku ya leo tunaenda kujifunza somo linaloitwa maombi ya Elia. Ni somo lakini pia linakuwa na maombi ndani yake. Elia ni nani mpaka tujifunze kuhusu maombi ya Elia? Elia ni mmojawapo wa manabii wa kale wenye nguvu ambaye imani yake na matokeo ya imani inatufundisha sana na sisi wa kizazi hichi. Biblia haielezi sana Elia alizaliwa na nani, babake alikuwa nani, mamake alikuwa nani kama ilivyofanya kwa manabii na wafalme wa kale. Lakini Biblia inataja tu kuwa Elia ni mgeni wa Gileadi. Yaani Biblia inaandika kwamba Elia Mtishbi alikuwa ni mmoja wa wageni wa Gileadi. Kwa hiyo haikueleza zaidi baba yake na mama yake ni nani. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa kwanza mstari wa 17. Basi Elia Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Kwa hiyo tunaona hapo Elia Mtishbi ametoka kwa wageni wa Gileadi. Lakini leo tunajifunza kwa namna tofauti kwamba Elia sio mtu tu, Elia ni mfumo wa kiroho. Pamoja na kwamba Elia alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia na asili za wanadamu kama sisi hapa, lakini kiroho tunasema kwamba ule ulikuwa ni mfumo wa kiroho ambao uliacha alama tunaweza kuitumia hata sisi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile tunavyoweza kusema kwamba Yezebel alikuwa ni mke wa Ahabu, lakini Yezebel kama mfumo wa kishetani ambao ulifanya uchochezi kwa mume wake Ahabu hadi akaharibu taifa zima la Israeli. Kwa hiyo kama vile Elia unaweza ukawa ni mfumo wa kupitisha vitu vya kimungu, vile vile Yezebel anaweza akawa ni mfumo wa kupitisha vitu vya kishetani ambao tunaona hata katika Ufunuo, katika kitabu cha Agano Jipya wanazungumzia juu ya uchafu wa Yezebel. Kwa hiyo hatusemi tu kwamba Ahabu alikuwa ameoa mke anaitwa Yezebel, lakini alioa mke mwenye mifumo ya kishetani iliyoharibu nchi ya Israeli na mji wa Samaria. Kwa hiyo kama vile Yezebel alivyopitisha visivyofaa, lakini Elia alipitisha vinavyofaa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndio maana tunasema kwamba Elia sio tu kwamba alikuwa ni mtu, bali ni mfumo wa kiroho ambao kwa namna na siku za kwetu sisi tukiutumia pia inaweza ikatusaidia, kwa sababu ni vitu ambavyo vimeandikwa na tunasema kwamba neno la Mungu ni kweli na ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusoma katika hichi kitabu cha Wafalme 1:17, Elia anaonyesha kuwa na hasira, Elia anaonyesha kuwa na kuchoka, Elia anaonyesha kukata tamaa. Kama vile sisi tunaweza kuchoka, tunaweza kukata tamaa, Elia anaonyesha hali ya hasira. Elia anaonyesha hata hali ya kudhihaki wale manabii wa Baali. Kwa hiyo hii ilimaanisha kwamba Elia alikuwa na tabia na asili ya wanadamu, ina maana kwamba alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe. Tofauti inakuja tu kwamba Elia aliomba kwa bidii, kitu ambacho hata mimi na wewe tunaweza tukaamua tukaomba kwa bidii tukafanya yale ambayo Elia aliyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuangalie mojawapo ya maombi au matamko ambayo yalitufanya au yametufanya sisi tukatafuta namna na kujua zaidi juu ya Elia, au maombi ambayo Elia aliomba ambayo yaliweka rekodi kwamba yeye ni mmojawapo wa manabii wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukifungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: basi Elia Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hili ni ombi au ni tamko ambalo Eliya alilisema. Hakusema tu, hakunyanyuka akasema tu kwamba hakutakuwa na mvua. Hapana. Kuna kitu ambacho kilimchukiza Eliya. Kuna kitu ambacho yule mfalme Ahabu alikifanya kikamchukiza Eliya na Mungu pia. Ndiyo maana ile roho ya Eliya ikanyanyuka, ikawa na ujasiri wa kumfuata Ahabu, ikamwambia hakutakuwa na mvua, hakutakuwa na umande kwa miaka 3.5, ila kwa neno langu. Tunaendelea kusoma mbele kwamba huyu Ahabu alifanya machafu mengi sana. Alimwacha Mungu wa Israeli aliyowatoa Misri, akageukia miungu ya Baali. Ndio maana Eliya aliamua leo lazima nimfuate Ahabu, nimwambie ukweli na niweke tamko langu ili ajue kwamba kuna Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni system ya kiroho au mfumo wa kiroho ambao hata wewe unaweza ukautumia popote pale ambapo unaona kuna kitu kimekuchukiza, kuna kitu hakimpendezi Mungu, kuna kitu hakipo sawa hapa. Unaweza ukaamua kama Eliya, ukasema kuanzia leo, kuanzia leo, ukakitamkia kile kitu, kama Mungu wa Israeli aishivyo, kama Mungu wa Eliya aishivyo, hakutakuwa na hiki, hakutakuwa na wizi, hakutakuwa na uzinzi, hakutakuwa na uchafu huu kwenye nyumba hii, kama Eliya alivyoamua. Yawezekana katika mji ule wa Samaria kulikuwa na manabii wengine wa Mungu wengi, lakini hawakusimama, hawakuwa na ujasiri kama Eliya. Inahitaji moyo wa ziada sana kujitoa ili kusimama kama Eliya alivyosimama, kwa sababu unakuwa na uhakika na kile unachokisema na Mungu anakuwa amekutuma kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kusoma kwamba Eliya alipotamka tu hivi kwamba hakutakuwa na mvua, hakutakuwa na umande, mbingu zilisikia, mbingu ziliitika. Tukiendelea kusoma hapo chini kwamba Mungu alimpa maelekezo. Baada ya kutamka tu lile neno ambalo alilisikia rohoni, Mungu alimpa maelekezo. Alijua kitakachotokea ni nini. Ni kweli hakutakuwa na umande, ni kweli hakutakuwa na mvua, na Ahabu atapata hasira na anaweza akamdhuru Eliya. Mungu akamwambia ondoka hapo, akampa maelekezo. Kwa hiyo lile tamko au yale maelekezo yalikuja baada ya Eliya kunyanyuka na kutoa tamko au kutoa maombi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inatufundisha kwamba popote tunapoona kwamba hakuna kitu kinachoenda sawa katika mifumo, katika nchi, katika familia zetu, katika biashara zetu, katika sehemu ile ambayo Mungu amekuweka, unaweza ukanyanyuka kama Eliya, ukaweka matamko yako na mbingu zikakuitikia, zikakupa maelekezo ya kufanya kama vile zilivyomuitikia Eliya, na matokeo yake utakuja kupata faida kama tunavyoona mbeleni Eliya faida alizozipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Eliya aliamua kuchukua hatua, akaweka tamko. Na siku ya leo au siku za leo Mungu anatusubiri na sisi tuchukue hatua kwa yale yanayoendelea duniani, kwa yale yanayoendelea katika familia zetu, kwa yale yanayoendelea makanisani. Tuchukue hatua kama Eliya alivyoamua kuchukua hatua. Tuseme kuanzia leo kitu hiki na hiki hakitakuwa, hakitasimama, na Mungu atatupa maelekezo na kutusikia kama alivyomsikia Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Ombi la pili au tamko la pili la Eliya, baada ya Eliya kuomba sasa mvua isinyeshe, kusiwe na umande, na kweli kile kitu kikatokea, lakini Mungu alimtunza kwa namna ya kwake ile. Tunaona kwamba kweli mvua haikunyesha, pakatokea njaa nzito katika mji wa Samaria. Ilitokea njaa nzito kiasi kwamba hata mfalme mwenyewe Ahabu, maandiko yanasema kwamba alitoka yeye na kijana anayeitwa Obadia, wakaenda kutafuta majani kwa ajili ya nyumbu na ng'ombe. Njaa ilikuwa ni nzito sana kiasi kwamba hata mbingu zilianza kuona huruma, zikamtuma Eliya sasa kwenda kutoa tamko lingine kwa ajili ya mvua kunyesha na umande kuwepo kwenye ile nchi. Eliya anahitaji kuomba tena mvua inyeshe. Hakuenda tu akasema kimzaha mzaha mvua nyesha. Hakuenda tu akasema mara moja mvua nyesha, hapana. Na hapa ndo inapotupa tofauti ya Eliya. Alikuwa anaomba kwa bidii. Tukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18:41. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 41. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmel, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunaona baada ya Elia kwenda kujionyesha kwa Ahabu baada ya njaa nzito sana, alipomkuta Ahabu tu akamwambia, inuka ule unywe, maana pana mvua kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Ahabu alikuwa ni mfalme. Elia anapoenda kumwambia hivi, kulikuwa hakuna mvua wala hakuna dalili yoyote ya mvua, lakini alikuwa na ujasiri, alikuwa anajua anachokisema, alikuwa na uhakika na kile anachokisema kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mfalme angeweza akamfanya chochote. Unakuja kunitania wakati hakuna mvua, mfalme angeweza akamfanya chochote, lakini Elia aliongea kwa ujasiri, ikimaanisha kile anachokisema kitatokea, pamoja na kwamba pale anaposema hakijatokea. Anaenda kumwambia mfalme, inuka ule unywe, wakati hakuna mvua. Baada ya kumweleza, Bwana Yesu asifiwe, Elia alitoka akaenda Karmeli kwenda kuomba. Sasa ameshasema kwamba kuna mvua na kuna umande utakuja, lakini bado hajaomba. Ndipo alipotoka akaenda kuomba. Hii ni imani ya ajabu sana. Huu ni ujasiri wa ajabu sana aliokuwa nao Elia. Nina uhakika hata kizazi cha sasa hivi tukiamua kufanya huu ujasiri aliofanya Elia, kuna mambo ambayo yatatikisika, kuna mambo ambayo yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Elia alienda katika mlima Karmeli akaomba, akasujudu, akamwomba Mungu arudishe tena mvua katika nchi ile. Lakini wakati akiwa anaendelea kuomba, maandiko yanasema ilikuwa ni mara saba. Aliomba mara ya kwanza, akaomba mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, ndipo matokeo yakaonekana. Hii ilikuwa ni ishara ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ili ilikuwa inatufundisha kwamba tusikate tamaa, tuwe na subira katika vitu tunavyoviomba, tuatamie vitu tunavyoviomba. Elia angekuwa ni mtu wa kukata tamaa, angeomba mara moja tu akaondoka. Au katika hali ya kawaida mtu angemwona Elia anaendelea kuomba mara ya pili, mara ya tatu na hakuna mvua, angemdhihaki. Lakini Mungu aishivyo, aliendelea kumwomba Mungu mpaka ikafika mara saba na mvua ikanyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inatutia ujasiri sana sisi ambao tunaomba. Inatutia ujasiri kwamba unaweza ukaniona nimekuja kuomba mara ya kwanza, nimekuja kuomba mara ya pili, lakini hukujua kwamba nitaomba mpaka mara ya saba na Mungu akanijibu. Hii inamaanisha kwamba usimkatie tamaa mtu ambaye anaomba, usimdhihaki mtu ambaye anaomba, kwa sababu huenda yuko mara ya sita, huenda anaingia mara ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kusoma mstari wa 43. Elia akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Elia alikuwa anaomba, akiomba anamtuma mtumishi wake, lakini akishamtuma anamwambia angalia matokeo. Kama vile sisi ambavyo tunaweza tukaamua kuomba, tunaweza tukaomba kwa ajili ya mgonjwa, tunaweza tukaomba kwa ajili ya biashara, tunaweza kuomba kwa ajili ya ndoa, tunaweza kuomba kwa ajili ya familia, lakini tunatuma watu kutazama, hebu nenda kaangalie, au wewe mwenyewe unatazama kaangalie, unaomba hakuna kitu. Lakini Elia hakukata tamaa. Elia alimwambia nenda mara saba, na yule mtumishi hakukata tamaa, alienda hadi ikafika mara ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda ukamwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Elia, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele za Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa Elia aliendelea kumtuma mtumishi wake kwenda kuangalia kama mvua inanyesha, hadi ilipofika mara ya saba mtumishi akarudi akasema, ninaona wingu kama ngumi. Bwana Yesu asifiwe. Muda si muda, mbingu zikawa nyeusi, upepo ukawa mkali, mvua ikaanza kunyesha. Lakini kumbuka mwanzoni Elia alimwambia mfalme, tandika, inuka ule, kwa sababu mvua inanyesha. Alisema wakati mvua ikiwa hainyeshi. Lakini ilipofika mara ya saba, mbingu zikaitika, mbingu zikafungua madirisha yake, mvua ikanyesha. Kwa hiyo huenda ukamcheka mtu kwa sababu ameomba mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Hujajua atafika mara ya saba. Hujajua mbingu zitakuwa nyeusi. Hujajua mbingu zitafunguka kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe.
Hii inatufundisha kwamba tusikate tamaa, tuwe na subira tunapoomba. Mungu wetu ni Mungu wa subira, tuwe na subira, tusubiri atatujibu kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuona pia ombi la tatu ambalo Eliya aliomba. Na Eliya, ili ombi la tatu alikuwa anaomba Mungu wake ajulikane. Pamoja na yote yaliyotokea na vitu vyote vilivyotokea, still Eliya alitaka kuona na alitaka watu wamjue Mungu wake, kama vile ambavyo mimi na wewe tunatamani vitu vitokee, watu wajue kwamba Mungu wangu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Eliya aliona watu wa Israeli kwa uongozi wa Ahabu waliacha kumcha Bwana wakageukia miungu mingine ambayo ni Mabaali, na yeye akataka watu wamjue Mungu wake. Kwa hiyo aliamua kuitisha kikao na wale watu, na Ahabu mfalme na wale watu wa Israeli, akaitisha kikao katika mlima Karmel ili watu wajue kwamba ndiye Mungu wa Israeli, ndiye Mungu wake. Akasema ya kwamba tutatoa dhabihu. Dhabihu huwa inateketezwa, tutatoa dhabihu ya kuteketezwa. Lakini Eliya alitoa kigezo kimoja: Mungu yule ajibuye kwa moto ndiyo atakayekuwa Mungu. Kama Baali atajibu kwa moto, ndiye atakayekuwa Mungu. Kama Mungu wa Israeli aishie atajibu kwa moto, ndiye atakayekuwa Mungu. Eliya alikuwa anataka nini? Hakutaka kujulikana yeye. Alikuwa anataka watu wajue ni kweli Mungu yupo na anaishi. Alitaka watu wamjue Mungu aliyembeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walipanda katika ule mlima Karmel. Tunasoma maandiko haya katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:36. Baada ya mapatano hayo kwamba wale watu wa Baali na Eliya walipatana ambao walikuwa ni watu 400. Hii ni ishara kwamba hatupasi kuogopa wingi wa watu. Eliya alikuwa ni mmoja, lakini manabii wa Baali walikuwa ni manabii 450. Kile kikao kikaendelea, Eliya wale watu wakaweka dhabihu yao kwenye madhabahu. Maandiko yanasema kwamba wakaomba kwa Mungu wa Baali, wakajikatakata, wakaruka ruka, lakini hakuna aliyejibu wala aliyetazama. Lakini ilipofika zamu ya Eliya, Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika zamu ya Eliya, akaijenga madhabahu ya Bwana, kisha akaweka yule mnyama, yule ng'ombe, akamkatakata vipande, akamweka juu ya madhabahu, akamwaga na maji katika ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kisha Eliya akaomba, ambapo hii sala na wewe unaweza ukaiomba kwa imani kama Eliya alivyoomba. Eliya akasema, unisikie ee Bwana, unisikie ili watu hawa wajue ya kwamba wewe Bwana ndiwe Mungu na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba Eliya alitaka Mungu wake ajulikane, sio yeye Eliya ajulikane, alitaka Mungu wake ajulikane na watu wajue kwamba yeye Eliya ametumwa na Mungu. Ilipofika zamu yake, maandiko yanasema kwanza, kabla wale manabii wa Baali, Eliya aliwadhihaki, akawaambia, mwamsheni huyo, labda ni Mungu wenu amesafiri, labda ana mazungumzo, labda yuko hivi na hivi, kwa sababu alikuwa na uhakika na yeye na Mungu wake. Ilipofika zamu yake Eliya, aliomba kwa Mungu aliye hai, akasema, ee Bwana unisikie, ili watu hao wajue ya kwamba wewe Bwana ndiwe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii sala tunaweza tukaitumia popote pale, tukaitumia popote pale ambapo tumedhihakiwa. Watu walifikiri kwamba labda hatujambeba Mungu aliye hai. Watu walidhihaki kwamba hatujambeba Mungu aliye hai. Tukasema, ee Bwana Mungu, nakuomba Bwana, ninakuomba unisikie, ili watu hawa wajue kwamba wewe ndiwe Mungu na Mungu atakujibu, kwa kuwa unataka ajulikane, unataka aonekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tunaona kwamba katika kitabu cha Wafalme hicho hicho, Eliya aliwahi kudhihakiwa na watumishi wa mfalme wakiwa wanamwambia kwamba ashuke kwenye kilima alichopanda, lakini Eliya hakushuka. Tunaona kwamba Eliya ni mtu hapa jasiri, Akawaambia, kama mnasema mimi ni mtu wa Mungu kweli, moto ushuke na uwateketeze. Hii mara ya pili Eliya anashusha moto. Moto ulishuka na kuwateketeza mpaka pale alipokuja mtumishi wa mfalme aliyejinyenyekeza, ndipo aliposhuka na yule mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Eliya sio nabii wa kutania, sio nabii wa kuchezea, sio nabii wa kudhihaki dhihaki tu. Na mimi na wewe tunaweza tukaamua katika familia zetu, sio watu wa dhihaki tu Mungu tulioko naye, sio watu wa dhihaki tu katika makanisa. Tukasema kama Mungu wa Eliya aishivyo. Aliwahi kusema mtu anaitwa Elisha ambaye alikuwa ni mtoto wa Eliya wa kiroho. Aliwahi kusema Mungu wa Eliya yuko wapi? Na Mungu wa Eliya akamuonekania. Na sisi tunaweza tukasema Mungu wa Eliya yuko wapi? Kama vile ambavyo Mungu anajifunua kwamba ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Na ukimuita kwa jina hilo anafanya yale ambayo aliyafanya kwa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Vile vile tunaweza tukamuita kwa jina la Mungu wa Eliya na akayafanya yale ambayo Eliya aliyafanya, na sisi tukarudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni somo zuri sana ambalo tunajifunza ya kwamba Eliya alikuwa ni nabii mwenye nguvu, kama vile ambavyo mimi na wewe tunaweza tukaamua kuwa na nguvu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Neno la Mungu lina pumzi ya Mungu, tunaweza tukalitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na tunaambiwa kwamba kila andiko lililoandikwa lina pumzi ya Mungu. Kwa hiyo hata hili andiko la Eliya lina pumzi ya Mungu. Ni kitendo tu cha kuamua na kuweka imani ya kwamba na mimi Mungu ninaomba unisikie kama ulivyomsikia Eliya. Ninaomba ushushe moto katika nyumba hii kama ulivyoshusha wakati wa Eliya, katika kanisa hili, katika nchi hii, ili watu wakujue wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maombi mazuri sana ambayo tunaweza tukayatumia, kwa sababu maombi ya Eliya yana majibu. Bwana Yesu asifiwe. Yana majibu, yana majibu ya papo kwa hapo, kwa sababu ni maombi ambayo yanamuhusanisha Mungu ndiyo ajionyeshe yeye mwenyewe, Mungu ndiyo adhihirike yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninakushauri wewe mpenzi mtazamaji, kajaribu kwenda kusoma kwa imani maandiko haya katika kitabu cha Wafalme. Kajaribu kwenda kusoma kwa imani na ufanye haya ambayo Eliya aliyafanya, na kama Mungu aishivyo, Mungu wa Eliya, utaona kama vile majibu ya Eliya yalivyotokea na kwako utayaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili. Yako mengi sana ya kuongelea kuhusu Eliya, leo tuishie hapo, lakini wakati ujao tutajifunza tena maombi mengine ya Eliya, kwa sababu nabii Eliya alifanya maombi mengi makubwa na ambayo tunaweza tukayatumia kama mfumo wa kiroho. Tunaona hata katika Agano Jipya kuna mahali Yesu alitokewa na Musa na Eliya. Hii ikimaanisha kwamba huu ulikuwa ni mfumo kamili, yani ni mfumo ambao ni endelevu mpaka sasa hivi. Unaweza ukatumia maombi ya Eliya. Hizi sala za Eliya zilizoandikwa huku unaweza ukazitumia kwa ajili ya mambo yako binafsi au mambo ya nchi au mambo ya pale ulipowekwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili, na nina uhakika kuna mtu atafunguliwa macho kwa ajili ya maombi haya ya Eliya na atayatumia, yatamsaidia katika maisha yake. Amen. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya somo hili, tunakushukuru kwa kuwa umetufungua macho. Tunakushukuru kwa ajili umetufunika na umetufundisha wewe peke yako. Roho Mtakatifu, tunaomba uendelee kusema nasi na kutuelekeza na kutufundisha maombi haya ya Eliya kama vile wewe upendavyo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen.